Zanzibar inaendelea kufungua kurasa mpya kupitia uchimbaji wa mafuta na gesi, ambapo siku ya leo waziri wa uchumi wa buluu visiwani Zanzibar Mheshimiwa Shabani Ali Othman ametangaza vitalu vingine vipya ukiachilia vile vitalu vya baharini ambavyo vya uchimbaji wa mafuta na gesi ambavyo vimetangazwa, ambapo siku ya leo vitalu vingine vya mafuta kwa upande wa nchi kavu vimetangazwa. Waziri wa uchumi wa buluu anakaribisha wawekezaji kwa ajili ya zoezi hili la uwekezaji na uchimbaji wa mafuta na gesi visiwani Zanzibar. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi ni Tosatizde.
Kwa mantiki hiyo, eneo lililokuwa la kitalu cha Pemba Zanzibar limegaiwa sasa katika vitalu viwili kutoka kimoja cha awali ambayo kitakuwa ni kitalu cha Zanzibar moja chenye ukubwa wa kilomita za mraba 6572 na kitalu cha pili kitajulikana kwa jina la Zanzibar mbili ambacho kitakuwa na ukubwa wa takriban kilomita za mraba 6242. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, kwa furaha kubwa ya leo hii, mimi nikiwa waziri mwenye dhamana ya uchumi wa bluu na masuala mazima ya sekta ya mafuta na gesi asilia kwa Zanzibar, ninatangaza rasmi kwamba vitalu viwili nilivyovitaja kwa maana ya Zanzibar moja na Zanzibar mbili sasa viko wazi kwa ajili ya uwekezaji. Na hivyo kampuni za kimataifa za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kwa maana IOCs zinakaribishwa kuwasilisha mapendekezo yao ili kuweza kufanya majadiliano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na hatimaye kuingia mkataba katika vitalu vya maeneo hayo. Ndugu wananchi, uamuzi wa kuvitoa vitalu hivi kwa njia ya majadiliano umeenda sambamba na dira ya kimkakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuvutia uwekezaji katika shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar kwa lengo la kuendeleza rasilimali hizo kwa njia endelevu. Pia uamuzi huo unaendana na dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050, ibara ya 175 ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025, mpango wa maendeleo wa Zanzibar yani ZADEP 21-26, pamoja na sera ya uchumi wa bluu ya mwaka 2022, ambazo zote kwa pamoja zinaelekeza kuendeleza shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kwa maeneo ya Zanzibar kwa kushirikiana na makampuni ya kimataifa kwa maana IOCs katika uendelezaji wa shughuli hizo. Ndugu wananchi pamoja na wanahabari wote, napenda kuchukua fursa hii kuzialika rasmi na kuzikaribisha kampuni za kimataifa za mafuta na gesi asilia kwa maana IOCs kutumia fursa hii ya kipekee kuja kuwekeza Zanzibar katika sekta ya mafuta na gesi asilia. Aidha, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ninawashajihisha kuwa mazingira ya uwekezaji Zanzibar ni ya kuvutia na yenye rekodi nzuri ya utulivu na utawala bora. Vitalu vinane vya baharini. Baada ya kuzinduliwa kwa duru ile, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanya kampeni kubwa ya kuvitangaza vitalu hivyo ili kuzivutia kampuni za kimataifa za mafuta na gesi asilia kushiriki katika duru hiyo pamoja na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili katika uandaaji wa mapendekezo kwa ajili ya duru hiyo. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, katika jitihada za kuvitangaza vitalu hivyo kwa wawekezaji, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu ilishiriki mikutano mitatu mikubwa ya kimataifa ya sekta ya mafuta na gesi asilia iliyofanyika katika mji wa London, Uingereza mwezi Mei na Oslo nchini Norway mwezi Juni pamoja na Houston nchini Marekani mwezi Agosti 2024. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi itaendelea kuvitangaza vitalu 8 vya duru ya kwanza ya Zanzibar kwa mikutano miwili mingine ya kimataifa inayotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba na Novemba nchini Afrika Kusini kwa lengo la kuvutia wawekezaji zaidi.